Unaijua tough season, yaani msimu mgumu kuliko misimu yote. Nashawishika kusema kwamba msimu huu wa mwaka 2025-2026 utakuwa ndo msimu mgumu kweli kweli kupita misimu yote pale katika ligi kuu ya Uingereza, English Premier League. Kwa nini nashawishika kusema hivi? Zipo sababu nyingi, lakini moja kati ya sababu hizo ni kutokana na zile sajili ambazo zimefanyika katika msimu huu. Kwanza, kila timu imejipanga kweli kweli katika dirisha hili la usajili. Sajili ambazo zimefanyika ni kubwa na za moto kweli kweli. Kila timu imeboresha yale maeneo ambayo ilikuwa ikihisi kwamba kuna udhaifu ambao ulikuwa ukijitokeza katika msimu uliopita. Msimu huu hakuna timu ya kulalamika kwamba hatujafanya sajili za maana, maana kila timu imefanya sajili za maana kweli kweli. Nimeshakuchambulia sajili ambazo zimefanyika kwa timu hizi kubwa za English Premier League, zile Big Five: Manchester City, Manchester United, Chelsea, Liverpool na Arsenal. Tumechambua hapo. Kama unahitaji kuona video hizo, shuka hapo chini utaona video ambazo zinafuata. Tumeelezea kila timu sajili ambazo wamezifanya na namna gani ambavyo sajili hizo zitawasaidia katika msimu huu wa mwaka 2025 2026. Lakini katika eneo ambalo timu hizi zimefanya sajili za maana kweli kweli, zilijipanga kweli kweli kushindana katika eneo hili, ni katika eneo la striker, katika eneo la ushambuliaji. Kila timu ilikuwa ikilalamika kwamba bana, tuna changamoto ya ushambuliaji. Tukianzia pale Chelsea walikuwa wakilalamika kwamba bana Jackson anatufelisha, lakini Chelsea wameamua kurekebisha dosari hiyo na kuamua kumleta Joao Pedro. Lakini pia pale Manchester United walikuwa wakilalamika hivyo hivyo kwamba hawana striker wa maana. Sasa wamemuingiza striker wa maana kweli kweli, Benjamin Sesko. Arsenal nao walikuwa wakilalamika kwa miaka mingi kwamba striker ndo anayetufelisha. Sasa Arsenal wameboresha katika eneo hilo, nyota Victor Gyökeres ameshaingia pale Arsenal. Bila kusahau Liverpool nao walikuwa wakilalamika hivyo hivyo kwamba eneo la ushambuliaji halina mtu wa maana. Liverpool wameingia sokoni, wamemnasa Hugo Ekitike, lakini pia sajili ya maana kweli kweli, sajili ya Alexander Isak. Najua unajua balaa lake. Liverpool nao wamefanya sajili hiyo. Kwa hiyo timu zote hizo tano, Big Five za England, zimefanya sajili za maana kweli kweli. Sasa msimu huu sijui mtakuja na sababu gani, maana kila eneo limetimilika kweli kweli. Sasa nimekuandalia uchambuzi wa hawa mastriker ambao wamesajiliwa na hizi Big Five. Kwa hiyo ambatana nami katika dakika hizi chache kwa ajili ya kuchambua hawa mastriker wote watano, tukiangalia namna gani ambavyo watazisaidia timu zao. Kabla ya kuanza, nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya YouTube. Gusa neno subscribe hapo chini ya video yako, utakuwa umesha subscribe hapo. Baada ya hapo itajitokeza alama ya kengele, nayo iguse hiyo ili uturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapopandisha video hapa. Sasa hebu tuanze na Manchester City, na hapa tutamzungumzia Erling Haaland. Nafahamu kwamba wengi mnamjua na mnafahamu uwezo wake. Erling Haaland amekuwepo kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa muda sasa na ameshafanya makubwa akiwa na Manchester City. Lakini hebu tumjadili kwa undani zaidi, ni mchezaji wa namna gani? Kwanza, alizaliwa Julai 21 mwaka 2000. Ni mchezaji wa soka la kimataifa kutoka Norway ambaye anacheza kama mshambuliaji wa kati katika klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Norway. Anatajwa kuwa mmoja wa washambuliaji bora zaidi ulimwenguni kwa sasa. Sasa tutazame uwezo wake uwanjani. Ni kipi ambacho Erling Haaland anakiofa sana kwenye dimba katika eneo lake ambalo analicheza? Kwanza ni nguvu na kasi. Haaland ana urefu wa mita 1.94 na mwili imara, jambo ambalo linampa faida kubwa katika mapambano ya hewani na kumwezesha kuwashinda mabeki. Licha ya ukubwa wake, bado ana kasi ya ajabu ambapo humfanya kuwa hatari zaidi anapokimbia nyuma ya mabeki. Jambo la pili ni mwili imara. Ana uwezo wa kuhimili mabeki na kugadi mipira, jambo linalowafanya mabeki wengi wapoteze umiliki wa mpira mbele yake. Hii inawalazimu mabeki wawili hadi watatu kumkaba Na hivyo kutoa nafasi kwa wachezaji wenzake kupata nafasi ya kufunga. Jambo la tatu ni uwezo wake wa kujiweka kwenye position sahihi. Ana uwezo mkubwa wa kujua ni jinsi gani ya kujipanga vizuri uwanjani. Anajipanga kati ya mabeki wawili wa timu pinzani, jambo linalomwezesha kukimbia katika nafasi iliyo wazi, yani blinding side runs, lakini pia na kupata nafasi za kupiga shuti katika maeneo ya wazi. Sifa yake nyingine ni umaliziaji wa ajabu. Hii ndiyo nguvu yake kubwa. Haaland ana uwezo mkubwa wa kumalizia nafasi. Anaweza kufunga kwa mguu wa kushoto, mguu wa kulia au hata kichwa. Anajulikana kwa kupiga mashuti makali sana na uwezo wake wa kufunga kutoka katika sehemu mbalimbali za uwanja. Uwezo wake wa kumalizia nafasi unamfanya kuwa mmoja kati ya wafungaji hatari zaidi duniani. Jambo lingine ni link up play, yaani uunganishaji wa mchezo. Ingawa sio sifa yake kuu, lakini Haaland ana uwezo wa kushirikiana na wachezaji wenzake. Anaweza kushuka chini kuchukua mipira kisha kugeuka na kukimbia kuelekea goli. Uwezo wake wa kukimbia na mipira kwa kasi pia huwasaidia wachezaji wengine katika mashambulizi ya kushitukiza. Sasa hebu tuyatazame mafanikio yake. Kwanza, records za mabao. Katika msimu wake wa kwanza wa ligi kuu ya Uingereza mwaka 2023-2024, Haaland alivunja rekodi ya kufunga magoli mengi yaliyofungwa na mchezaji katika msimu mmoja kwa kufunga magoli 36. Pia alichangia kwa kiasi kikubwa katika ushindi wa Manchester City iliyobeba treble, yaani makombe matatu: kombe la ligi kuu, kombe la FA na kombe la ligi ya mabingwa. Tuzo zake binafsi, ameshinda tuzo mbalimbali ikiwemo Golden Boy ya mwaka 2020, Bundesliga Player of the Season ya mwaka 2021, Premier League Golden Boot, European Golden Shoe na Gerd Muller Trophy ya mwaka 2023. Pia aliteuliwa kama mchezaji bora wa mwaka wa UEFA Men's Player of the Year na kumaliza nafasi ya pili kwenye tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka 2023. Kwa ujumla, Erling Haaland ni mshambuliaji wa kipekee ambaye anachanganya nguvu za kimwili, kasi na akili ya uchezaji na anatajwa kuwa striker tishio katika ulimwengu wa soka. Sasa tuelekee pale Arsenal, the Gunners. Hapa kuna striker anaitwa Viktor Gyökeres. Ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka Sweden, anajidhihirisha kama mmoja wa washambuliaji hatari na wenye uwezo mkubwa barani Ulaya. Hebu tuziangazie sifa zake na namna gani ambavyo anaweza kuisaidia Arsenal. Kwanza, Gyökeres ni mshambuliaji mwenye nguvu na kasi ya ajabu. Ana urefu wa sentimita 187 ambao unamwezesha kufanya vizuri katika mipira ya hewani. Lakini tofauti na washambuliaji wengine wenye miili mikubwa, Gyökeres ana uwezo mkubwa wa kiufundi ambao ni wa hali ya juu. Jambo lingine ni nguvu na kasi. Uwezo wake wa kuchanganya nguvu za kimwili na kasi ya mlipuko, explosive acceleration, unamfanya kuwa tishio kubwa kwa mabeki. Ana uwezo wa kuwahimili mabeki na kulinda mipira, kisha kutumia kasi yake kukimbia na kujitengenezea nafasi. Sifa yake nyingine ni ushirikiano na wenzake. Ingawa yeye ni mfungaji wa magoli, Gyökeres pia anashiriki katika uundaji wa mashambulizi. Anaweza kushuka chini, kuchukua mipira, kuwalinda mabeki na kisha kupata nafasi na kupiga pasi kwa wenzake. Hili linamfanya awe mchezaji muhimu katika mfumo wa mashambulizi, kwani anaweza kucheza kama namba 9 halisi au target man na pia kusaidia wenzake kuchezesha timu. Sifa yake nyingine ni umaliziaji na akili yake ya mchezo. Moja ya sifa kuu ya Gyökeres ni uwezo wake wa kufunga magoli. Ana rekodi bora sana ya magoli katika klabu alocheza. Gyökeres ni mfungaji mahiri ambaye ana uwezo wa kutumia mguu wa kulia na mguu wa kushoto kwa usawa na pia kufunga kwa kichwa. Hii inamfanya kuwa mchezaji ambaye hatabiriki kwa walinda mlango na kwa mabeki. Umahiri wake mkubwa unajidhihirisha katika jinsi ambavyo anaweza kutafuta nafasi ndani ya eneo la hatari. Ana akili ya mchezo na anajua mahali pa kujipanga ili apate pasi na kufunga. Mara nyingi kukimbia katikati ya mabeki, jambo ambalo linawapa ugumu mabeki hao kumkaba. Hebu tuiangalia historia yake kidogo na mafanikio yake. Kwanza, safari yake ilianzia Coventry City. Alifanya vizuri akiwa na Coventry.
akifunga magoli 21 katika msimu wa mwaka 2022-2023. Mafanikio yake yalichangia kwa kiasi kikubwa katika kuifikisha timu hiyo kwenye fainali ya mchujo ya kuingia ligi kuu, Championship Playoff Final. Baada ya hapo alihamia Sporting Lisbon ambapo alionyesha kiwango cha juu akifunga magoli 68 katika mechi 66. Mafanikio haya yalimsaidia kushinda ligi kuu ya Ureno na kupewa tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Ureno mwaka 2024. Alikuwa pia mfungaji bora wa ligi hiyo kwa misimu miwili mfululizo. Kwa ujumla, Victor Gyökeres ni mshambuliaji wa kisasa ambaye ana uwezo wa kufanya karibu kila kitu uwanjani. Ana nguvu, kasi, anaweza kufunga na akili yake ya kuchezesha timu. Ufanisi wake katika ligi mbalimbali, hasa ligi ya Ureno, unamfanya awe mmoja wa wachezaji hatari na washambuliaji bora barani Ulaya. Ni zamu ya kudondokea pale The Blues, wazee wa darajani, kwa Joao Pedro. Joao Pedro ni sajili mpya ya Chelsea ambaye amekuja kuziba pengo la Nicolas Jackson ambaye ameachiwa kwa mkopo kwenda Bayern Munich. Joao Pedro alizaliwa Septemba 26 mwaka 2001, ni mshambuliaji mwenye asili ya Brazil anayecheza katika klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Brazil. Yeye ni mshambuliaji anayefaa katika mifumo mbalimbali ya mashambulizi kutokana na uwezo wake wa kiufundi na akili ya mchezo. Hebu tuangalie uwezo wake wa kiufundi na mtindo wake wa kucheza. Kwanza, ana uwezo wa kuunganisha mashambulizi, yani link up play. Joao Pedro ana uwezo mkubwa wa kushirikiana na wachezaji wenzake. Anaweza kushuka chini kutoka katika safu ya ushambuliaji, kupokea mipira na kisha kupiga pasi za haraka kufika katika eneo la hatari. Ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa pili au hata kiungo mshambuliaji namba 10. Sifa yake nyingine ni kumiliki mipira na kupiga dribbling. Ana udhibiti mzuri wa mpira hata akiwa chini ya shinikizo. Ana uwezo wa kipekee wa kudribble na kuwapita mabeki mmoja baada ya mwingine, akitumia mabadiliko ya haraka ya mwelekeo wa mwili na mikimbio ya haraka. Sifa yake ya tatu ni akili yake ya kimchezo. Ana akili ya mchezo ambayo inamwezesha kusoma mashambulizi ya timu yake na kujitengenezea nafasi nzuri ya kupokea mipira. Anapenda kucheza katikati ya mabeki, kati ya beki wa pembeni na beki wa kati, jambo ambalo huwachanganya wapinzani. Anaweza kucheza katika nafasi tofauti tofauti. Pedro ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza katika position mbalimbali, yani ni versatile player. Anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati, central striker, ingawa si mshambuliaji wa kawaida anayesubiri pasi. Anaweza kuongoza safu ya mashambulizi, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa pili, second striker. Hii ndiyo nafasi anayong'ara zaidi, ambapo anacheza nyuma ya mshambuliaji mwingine na kuwasaidia kuunda mashambulizi. Nafasi ya tatu ni mchezaji wa pembeni, winga. Anaweza kucheza kama winga wa upande wa kushoto na kuleta faida kutokana na uwezo wake wa kudribble na kupiga mashuti kwa mguu wa kulia. Hebu tuangalie historia yake kidogo na mafanikio yake. Alianza kucheza katika klabu ya Fluminense ya Brazil. Alianza taaluma yake ya soka huko Brazil kabla ya kuhamia Uingereza. Baadaye alijiunga na Watford. Alijiunga na Watford na alicheza katika misimu minne akishiriki katika mechi 109 na kufunga mabao 24. Baada ya hapo akajiunga na Brighton katika msimu wa mwaka 2023-2024. Alijiunga na Brighton na kufanya vizuri akifunga mabao 19 katika mashindano yote. Mnamo Julai 2025, Joao Pedro alihamia rasmi Chelsea. Kwa kumalizia, Joao Pedro ni mchezaji mwenye talanta nyingi, mwenye uwezo wa kucheza katika nafasi mbalimbali za ushambuliaji na kusaidia kuunganisha mashambulizi ya timu. Mtindo wake wa kucheza unamfanya awe mchezaji muhimu katika mfumo wowote wa mashambulizi. Hasa ni zamu ya Liverpool, na pale Liverpool tunamkuta striker Alexander Isak. Alexander Isak ni mshambuliaji wa soka kutoka Sweden ambaye amejitengenezea jina lake moja kwa moja kama mshambuliaji hatari na mahiri zaidi duniani. Tangu aanze kucheza soka la kulipwa, Amevutia klabu nyingi kubwa na sasa hivi amenaswa na nyavu za Liverpool. Hebu tuangalie uwezo wake na ufundi kwa ujumla. Kwanza, urefu na nguvu. Isak ana urefu wa sentimita 192, jambo linalompa faida kubwa katika mipira ya hewani. Licha ya urefu wake, ana kasi ya ajabu na anaweza kuwafikia mabeki wa timu pinzani. Urefu wake na nguvu unamfanya awe hatari zaidi anapokimbia kuelekea goli. Jambo la pili ni uwezo wake wa kumiliki mipira na kufanya dribbling. Tofauti na washambuliaji wengi warefu, Isak ana uwezo wa kipekee wa kudhibiti mipira na kufanya dribble. Ana uwezo wa kuwapita mabeki mmoja baada ya mwingine na kutengeneza nafasi kwa wenzake au kushuti moja kwa moja kuelekea golini. Sifa yake nyingine ni kujiposition. Uwezo wake mwingine unajidhihirisha katika namna ambavyo anajipanga uwanjani. Anajua namna ya kutumia blind spots, yani kujipanga katika maeneo ambayo sio rahisi mabeki kumuona. Ana uwezo wa kukimbia kwa kasi na uwezo wa kuwapita mabeki. Mara nyingi hukimbia katikati ya mabeki wa timu pinzani. Sifa yake nyingine ni uwezo wake wa kufunga. Hii ni moja kati ya sifa yake kuu. Isak ana uwezo mkubwa wa kufunga kwa miguu yote miwili, ingawa hutumia zaidi mguu wake wa kulia. Sifa yake nyingine ni uwezo wake wa kupiga penalty. Isak ni mtaalamu wa kupiga penalty. Alifanikiwa kufunga penalty 4 kati ya 4 alizozipiga katika msimu wa mwaka 2024-2025. Hebu tuziangalie takwimu zake na mafanikio. Alijiunga Newcastle United kutokea Real Sociedad katika mwaka 2022. Katika msimu wa mwaka 2024-2025 alifunga magoli 23 katika ligi kuu ya Uingereza, akimaliza nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora wa ligi hiyo. Kwa jumla, akiwa Newcastle alifanikiwa kufunga magoli 62 katika mechi 109 za Premier League. Hapa tumesalia na mchezaji mmoja. Kabla ya kumalizia, ni kukumbushe kusubscribe channel yetu ya YouTube. Fanya hivyo kwa kugusa neno subscribe hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kugusa alama ya kengele itakayojitokeza mara tu baada ya kusubscribe. Fanya hivyo ili uwe sambamba na mimi. Sasa ni zamu ya mashetani wekundu. Mchezaji wa tano ni Benjamin Sesko kutokea hapo Manchester United. Alizaliwa Mei 31 mwaka 2003. Ni mshambuliaji wa soka kutoka Slovenia anayecheza kama mshambuliaji wa kati kwenye klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Slovenia. Anajulikana kwa urefu wake, kasi yake ya ajabu na uwezo wake wa kumaliza mashambulizi, mambo ambayo yanamfanya achukuliwe kama mmoja wa washambuliaji bora zaidi katika kizazi chake. Kwanza ni urefu na kasi. Sesko ni mshambuliaji mrefu mwenye urefu wa sentimita 195 ambao unampa faida kubwa kwenye mipira ya hewani. Ana uwezo wa kukimbia kwa kasi ya ajabu, jambo ambalo linaonyesha uwezo wake wa kucheza katika mfumo wa mashambulizi ya kushtukiza, counter attack football. Jambo la pili ni ball controlling, udhibiti wa mpira. Licha ya umbo lake kubwa, Sesko ana uwezo mkubwa wa kudhibiti mipira. Anaweza kuwadanganya mabeki mmoja baada ya mwingine kwa kutumia nguvu yake, jambo linalomwezesha kuunda nafasi na kusaidia mashambulizi. Ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, mguu wake wa kushoto na mguu wake wa kulia. Sifa yake ya tatu ni kujiposition. Ana akili ya mchezo ambayo inamwezesha kujitengenezea nafasi katikati ya mabeki wa timu pinzani. Pia ana uwezo wa kushuka chini kutoka katika safu ya ushambuliaji ili kuunganisha mchezo na wachezaji wenzake na kuunda nafasi kwa ajili ya wengine. Sifa yake nyingine ni umaliziaji. Sesko ni mshambuliaji mahiri, ana uwezo mkubwa wa kufunga akitumia mbinu mbalimbali kama vile mashuti makali na mabao ya kichwa. Takwimu zake zinaonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya vile inavyotarajiwa, jambo linalothibitisha umaliziaji wake. Amefunga magoli 21 katika mechi 55 kwenye ligi kuu ya Australia na magoli 27 kwenye mechi 64 kwenye ligi ya Bundesliga ya Ujerumani akiwa na RB Leipzig. Katika msimu miwili aliocheza Ujerumani alifunga magoli 39 katika mechi 87. Alijiunga na Manchester United mnamo Agosti 2025 na bado hajafunga goli lolote katika mechi zake za kwanza. Amefanikiwa kucheza mechi tatu japo si kwa dakika zote, lakini anaonyesha matumaini kwa Manchester United.
Hebu tuangalie mafanikio yake na historia katika klabu ya RB Salzburg nchini Australia kabla ya kuhamia RB Leipzig. Akiwa Salzburg alishinda ligi mara 3 na kombe la Australia mara 2. Akiwa Leipzig alishinda DFL Super Cup. Ameiwakilisha timu ya taifa ya Slovenia katika timu za vijana na sasa anacheza timu ya wakubwa ambapo ameshafunga magoli 16 katika mechi 41 alizoiwakilisha timu hiyo. Yes, tumemaliza chambuzi za mastraika hawa wakali, mastraika watano wa zile Big Five. Tumemjadili Erling Haaland, Joao Pedro, Victor Gyökeres, Alexander Isak na Benjamin Sesko. Niandikie hapo chini kwenye comment, wewe unamkubali striker gani na unadhani ni striker gani ataisaidia timu yake kufanya makubwa katika msimu ujao? Niandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dino Television ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokupandishia kila siku hapa hapa Dino Television. Lakini tupo Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Dino Television. Tufollow huko pia, utakuwa unapata taarifa mbalimbali kupitia pale. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage. Karibu tena wakati mwingine.